Sasa iko kipande nyingine ambayo napenda niiweke sawa, kipande sumbufu. Na hii kipande ni ile inayosema ya kwamba siku ile Bwana Yesu atakaporudi kila jicho litamuona. Kila jicho litamuona. Anaposema kila jicho litamuona, watu wengi huwa wanatafsiri kwamba maana yake walioko Tanzania, walioko Japani, walioko China, walioko wapi watamuona. Kwa hiyo kila jicho, wakidhania kwamba ni kila jicho la mtu ambaye atakuwa hai siku hiyo litamuona Yesu akiwa anashuka kutoka mbinguni. Huu ni uongo. Jambo la kwanza, mfahamu tu kwanza, dunia yetu hii tumepishana masaa. Saizi hapa wakati na rekodi hii video ni saa 1 na dakika 10 usiku. Hivi ninavyoongea nyinyi sasa hivi ni saa 1 na dakika 10 usiku, ndio watu wanajiandaa kwenda kulala. Wakati Tanzania saa hizi ni alfajiri, watu wanajiandaa, wale wa kudamka makazini saa 11, saa 10 ile, saa hizi wameshadamka tayari, wako njiani wanakimbizana kwenda makazini. Lakini wengineo bado wamelala. Muda huu ninavyoongea hapa hapa Marekani kuna miji saa hizi ni saa 5 usiku. Hapa hapa Marekani kuna miji, kuna states ambazo saa hizi ni saa 5 usiku. Nafikiri ni Washington DC na maeneo mengine mengine sasa hivi ni saa 5 za usiku. Lakini muda huu huu ambao saa hizi ni saa 1 na dakika 10 hapa usiku, Israeli saa hizi ni alfajiri, kumepambazuka. Saa hizi ninavyoongea na nyinyi hapa kuna maeneo ni usiku wa manane saa hizi. Guangzhou sasa hivi ni saa 7 za usiku. Umeelewa? Watu wamelala wanakoloma saa hizi, wako ndotoni. Wakati mwaka mpya unaingia, kuna maeneo wameanza kuona mwaka mpya. Ninyi huko, mimi nimetumia message huko. Nimetumia message saa 11 jioni. Watu wananiambia Happy New Year Robert, Happy 2024. Wao washauona mwaka tayari. Sisi huku bado tuko mwaka 2023. Now, point yangu ni nini? Point yangu ni kwamba atakaporudi Bwana Yesu haitakuwa mchana dunia nzima. Ndio maana kwenye sura ya 17 ya Luka anapowatolea mfano wa siku ile ya kurudi kwake anasema hivi, tena usiku siku hiyo atakayorudi Bwana, wawili watakuwa kitandani wamelala, akimaanisha itakuwa ni usiku maeneo mengine siku wakati anarudi, mmoja atwaliwa mmoja aachwa. Kwa wale waliolala kitandani usiku, eneo lao itakuwa ni usiku wa manane wamelala. Akaendelea akasema hivi, na sehemu nyingine wakati ya kurudi Bwana Yesu, wengine watakuwa kwa wawili wako njiani wanakwenda shambani, akimaanisha hilo eneo itakuwa ni asubuhi, watu wanakwenda mashambani kulima. Akasema wakati mwingine watakuwa wakisaga ngano. Kwa hiyo ina maana majira ya mwaka yatakuwa tofauti siku atakayorudi Bwana Yesu. Kuna maeneo watakuwa wamelala usingizi, na kuna maeneo watakuwa wako macho, na kuna maeneo watakuwa ndio wanapambazuka, kuna kucha kwao. Nao anayekuhubiria na kukwambia kila jicho litamuona, kwamba wewe uliye Tanzania utamuona Bwana Yesu akishuka mawinguni, huu ni uongo. Kwanza kabisa twende hiyo hoja ya kwanza ya kusema kwamba itakuwa majira tumepishana ya mwaka, kwamba itakuwa kuna usiku kuna mchana. Akishuka Bwana Yesu Israeli, walioko Marekani watakuwa wamelala usingizi. Maana Yesu akishuka anashukia Israeli. Nao twende hatua nyingine. Israeli na Tanzania ziko mbali mno, mamilioni ya miles. Hakuna namna hata mzinga wa bomu ungepigwa Israeli, watu walioko Tanzania wanaweza kuona hata ule mvuke huu moshi. Hakuna namna, kwa sababu ya umbali. Macho yetu sisi yana upeo, hayawezi kuona. Huwezi wewe kuwa uko Tanzania bomu lipigwe hata lingekuwa kubwa namna gani Israeli, hata mtikisiko walioko Tanzania hawawezi kusikia, hata lingepigwa bomu kubwa kiasi gani. Mtikisiko wa mlindimo wa lile bomu likipigwa eti Israeli, Tanzania mlisikie. Huo ni uongo. Hakuna mlindimo unaoweza kusafiri distance ndefu kiasi hicho. Sasa kama mlindimo tu wa bomu na mambo mengineyo pia hayawezi kusafiri umbali huo, hivi kwa nini mnaamini nyinyi kwamba Bwana Yesu atakaposhuka kwenye anga ya Israeli akiwa anashuka Yerusalemu kwa watu wake kwa ajili ya kwenda kupigana na mataifa ambayo wanafanya nao vita sasa hivi, eh? Unaamini unaweza kumuona wewe Yesu? Yaani Yesu ashuke Israeli, wewe uko Tanzania unamuona. Jicho lako litamuona Yesu yule anashuka huyo. Kwanza itakuwa usiku, utamuona wapi? Tanzania itakuwa ni usiku. Kama anashuka asubuhi, kwetu itakuwa ni usiku. Akishuka usiku Israeli, Tanzania itakuwa ni mchana. Utamuonaje? Okay. Wanasema hamna siku tena, siku hiyo jua litatiwa giza, mwezi utatoa mwanga. Nisikilize vizuri sasa. Anasema jua litatiwa giza, mwezi hautatoa nuru yake. Ni kuashiria kuna maeneo mwezi utakuwa unaangaza kwa sababu ni usiku, na kuna maeneo jua litakuwa linawaka kwa sababu ni mchana. Kwa hiyo hakuna namna tutamuona, tunaweza tukaziona hizo dalili tu, lakini nyinyi wengi dalili hizo zitakapotokea za mwezi kutiwa giza, mtasema this is a lunar eclipse.
Mtasema hii ni solar eclipse imetokea, kumbe Bwana Yesu anashuka mahali huko. Ndugu zangu wapendwa, niwapeni siri. Kuna baadhi ya vitu ndani ya Biblia watu hawajui, hawana ufahamu wa kuwafafanulia mwelewe. Atakaporudi Bwana Yesu, si kweli kwamba kila jicho litamuona. Ni uongo, uongo kabisa. Si kweli kwamba kila jicho litamuona Bwana Yesu siku ile atakaporudi. Sio kweli. Watakaomuona ni watu watakaokuwa Israeli siku hiyo. Watu walioko ndani ya taifa la Israeli ndio watakaomuona Bwana Yesu akishuka siku hiyo. Sisi tulioko nje ya Israeli na mataifa mengine duniani wala hata habari tutakuwa hatuna. Ndio maana anasema wengine watakuwa wakioa na kuolewa, wakivuna na kufanya, wakipanda na kulima, shughuli zingine za dunia zitakuwa zikiendelea. Yesu akishuka Israeli, shughuli za dunia zitakuwa zikiendelea. Kitakachotufanya sisi tujue kwamba Bwana ameshuka ni malaika kusambaa na kuanza kuchapa, kutembeza kichapo. Na nikupe tu siri ya wazi, ndugu yangu mpendwa. We will know. Sisi wana wa Mungu tutajua. Bwana hawezi kufanya jambo lake awafiche watumishi wake manabii, hawezi. Alipokuwa anaenda kuipiga, alikuwa anaenda kuipiga Sodoma na Gomora, ilikuwaje kwa Ibrahimu? Akasema, je, nimfiche Ibrahimu jambo langu? Akasema no. No. Kama hakumficha Ibrahimu wakati anaenda kuipiga Sodoma na Gomora, uwe na uhakika Bwana hawezi kunificha mimi Robert Suna mtumishi wake. Hawezi kunificha. Ataniambia, Robert, it is happening today. Kaa nyumbani na watoto wako. Ataniambia Bwana kwamba Robert, nakwenda kuchapa hii dunia, panda ndege rudi Tanzania. Ataniambia Bwana wa majeshi, nitapanda ndege nirudi Tanzania na kakae na wanangu. Nitajua mimi Robert nitajua. Kama ambavyo Ibrahimu hakufichwa, mimi pia siwezi kufichwa. Kwa sababu mimi nimeamini, mimi nimesadiki. Ukiamini na kusadiki, Bwana hawezi kukuficha. Kwa hiyo rafiki zangu wapendwa, siku ile atakayorudi Bwana Yesu, si kweli kwamba kila jicho litamwona, ni uongo. Sababu kuna sehemu utakuwa ni usiku watu wamelala, moja. Lakini mbili, wewe uliye Tanzania unamwonaje huyo Yesu? Huyo Yesu amekuwa mkubwa kiasi gani ashuke Israeli wewe wa Tanzania umuone? Si ndio ujinga na upuuzi unaosikia, mkisikia Tanzania kuna ujinga na upuuzi ndio huu sasa. Yaani Yesu ashuke Israeli, mlioko Tanzania mumuone. Bwana Yesu anashuka Israeli, walioko Marekani wamuone, walioko China, Japani wamuone. Hii? Kwamba huyo Yesu amekuwa ni tunye tunye kiasi gani? Basi mimi nitaendelea tu kuwapeni hizi tip na kuwafungueni kiakili na ufahamu, ili mnaoweza kuelewa basi haya maneno na yawaelee na yawasaidie, yawape mwanga muweze kuelewa na kupambanua mambo jinsi inavyopaswa kupambanuliwa. Mungu wangu awabariki. Naomba usiondoke, endelea kama huja subscribe kwenye channel yangu hii, kwenye account yangu ya ambayo nashusha nondo kule pembeni, please do that.